Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Leo tuna ndoto 8 zinazoonesha kwamba hakuna lolote litakalozuilika kwenye maisha yako, kwani utapata kibali cha hali ya juu kwenye kila jambo utakalolifanya. Watu wengi hapa duniani huwa hatujui majibu ya Mungu pale tunapokuwa kwenye maombi au tunapokuwa kwenye kunena, tunapokuwa kwenye kutafakari. Kumbuka, maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Isaya 66 mstari wa 24, anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo pia ukisoma kitabu cha Esta 2:17, anakuambia hivi kwamba mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia baada ya Vashti. Ndoto hizi 8 ni ndoto ambazo zinawakilisha kwamba hakika Mungu hatokuacha na neema yake itazidi kukubariki. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya belia kuwa wazi. Belia kuwa wazi. Ulishawahi kuona unapita kwenye belia fulani na unakuta iko wazi? Belia huwa ni ishara ya kizuizi, kikwazo. Sasa unapoona belia iko wazi, ina maana ni Mungu anakuambia kwamba kwa chochote utakachokifanya, ina maana Mungu ametoa tiki kwamba kitafanikiwa, kitafunguliwa, utapata neema, utapata kibali. Ndio maana Esta aliweza kwenda mbele ya mfalme Ahasuero kinyume cha sheria, lakini akapata kibali machoni pa mfalme. Kwa hiyo ukiona mlango ukiwa wazi, belia ikiwa wazi, ina maana pale Mungu anakuwa amefungulia malango kwa ajili ya wewe ufanikiwe. Ndio maana ukifuatilia kwenye ulimwengu wa kawaida, unapokuwa unataka kupita sehemu ukakuta belia, lazima ya either utaanza kusachiwa au utaanza kulipa labda ushuru au utaanza kukaguliwa. Kwa hiyo hayo yote ni vizuizi na kukuchelewesha. Lakini belia ikiwa wazi, ina maana hautochelewa na hatua za maisha yako Mungu ameshafungulia baraka. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa unafunguliwa mlango. Je, ulishawahi kuwa unapanda kwenye gari, unapanda kwenye ndege au unashuka kwenye ndege? Ina maana hiyo ni ishara ya kufunguliwa milango, ni ishara ya kuheshimisha. Au unashangaa unavutiwa kiti ili ukae, pia ni ishara ya kuheshimika. Kwa hiyo ishara ya kupata kibali, neema na utukufu. Lakini tatu, unapoota unaachiwa toka gerezani au mahakamani au polisi. Kuachiwa ni ishara ya kuwa huru, kuondokana na magonjwa, vizuizi, vikwazo, changamoto kwenye maisha, lakini pia kufeli na maradhi ambayo yanaweza kuletea kifo. Lakini kuachiliwa kutoka gerezani ni ishara ya kuwa huru, lakini pia kuwa mtu ambaye una uwezo wa kujieleza, lakini pia na kusikilizwa. Ina maana uko ni mtu huru sasa. Ndoto ya nne ni ndoto unavunja sengenge ili upite. Je, ulishawahi kuwa sehemu unaona kama kuna sengenge imekuzingira au ukuta umekuzingira usiweze kupita na unabomoa pale ili upite? Ina maana ishara ya kubomoa na kupita ni ishara ya kupata mpenyo, iwe ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma au chochote kile unachokifanya kwenye ulimwengu wa kawaida. Ina maana Mungu ameshafungua njia, iwe ni kwenye maombi, chochote kile, ina maana Mungu ameshakifungulia milango. Lakini ndoto ya tano, ndoto unapitishwa moja kwa moja kwenye ugombea. Ulishawahi kuona upo unagombea wala watu hawajataka kushindana na wewe kwenye ndoto, unashangaa kila mmoja anajiengua ili wewe upite na usimikwe. Hiyo ni ishara ya kibali cha hali ya juu, ni ishara ya neema ya hali ya juu, lakini pia ni ishara ya utukufu wa Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Daniel, Danieli akapata kibali, Yusufu akapata kibali, Daudi akapata kibali mbele ya Mungu. Kwa hiyo kupata kibali mbele ya Mungu ina maana utapitishwa na kupandishwa. Esther akapata kibali mbele ya mfalme Ahasuero. Kwa hiyo hiyo yote ni ishara ya neema ya Mungu, na ukifuatilia wote wale walikuwa ni watu ambao wanafunga na wapo karibu na Mungu. Kwa hiyo na wewe chunguza, kama haupo karibu na Mungu, Mungu anahitaji uwe karibu naye ili zile baraka zote alizoziandaa ziweze kukupata. Lakini ndoto ya sita, ndoto mwanga unakumulikia ili upite sehemu yenye giza. Ushawahi kuona ndotoni unapita sehemu yenye giza, mara ghafla unauona mwanga unakuangazia? Mwanga kukuangazia ni ishara ya neema, nuru, lakini pia ufahamu, maarifa, lakini pia kuweza kutambua mema na mabaya, lakini pia kuweza kushinda vizuizi, magonjwa, changamoto ambazo adui anakuwa ameziandaa kwenye maisha yako. Lakini pia ni ishara ya kuishinda hasara, utengano, lakini pia na changamoto kwenye maisha yako, kwamba Mungu anakutoa kwenye matatizo, anakuweka kwenye mwanga na nuru na mafanikio. Lakini ndoto ya saba, ndoto unashangaa mbingu zinafunguka. Ulishawahi kuota ndotoni unashangaa mbingu zinakufunguka na zinakuwa wazi? Ina maana ni Mungu kujibu maombi, lakini pia utukufu wa Mungu kukuzukia na baraka zake, lakini pia ni Mungu kukuinua na kukufikisha level ya tofauti na kukutoa kwenye ulimwengu wa kawaida kukupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tutaketi mkono wake wa kuume wa haki yake kwenye ulimwengu wa roho. Lakini nane na mwisho ni ndoto mvua inakunyeshea. Mvua kukunyeshea ni ishara ya kuzidiwa na baraka, kufunguliwa, kupata neema, kutakaswa, kuondolewa dhambi, lakini kuoshwa na kufanya kiumbe kipya. Inawezekana ulikuwa ni mwenye dhambi, inawezekana ulikuwa ni mtu mwasi, inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye hupambani, hujitumi, au hata ukifanya kazi hupati matokeo, au hata ukipata matokeo yanaharibika. Ina maana ni ishara Mungu amekupa baraka na atakuzidisha na kukuongeza. Naitwa Apostle Johannes John. Ukiona ndoto hizi usipuuze, kwani Mungu anataka kukuneemesha, kukubariki, kukuinua, kukufanikisha. Anahitaji kufanya mtu mkuu na kubadili historia ya maisha yako. Ningependa chukua hatua kama Mkristo, lakini pia kama si Mkristo basi hakufaa, anza kufuatilia masuala ya Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, ili akakuokoe na kukukomboa, ili akupe baraka na mafanikio makubwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.